Tuna tukio la kusikitisha ambapo mfanyabiashara mmoja maarufu hapa Tanga, mfanyabiashara wa shughuli mbalimbali aitwaye Hamisi Rashid mwenye miaka 53, mkazi wa Makorora, jana majira ya saa 2 asubuhi alichukua uamuzi wa kujinyonga chumbani kwake, store ya vitu. Mpaka sasa hatujajua sababu gani inasababisha aweze kuchukua uamuzi huo. Na kwenye chumba chake tumegundua kama alijaribu kujinyonga mara mbili. Akachukua kamba ya kwanza ikawa imekatika, ya pili ikawa imekatika, ya tatu akatumia waya wa umeme. Akakata waya wa umeme ndio akaja kujinyongea pale. Taarifa hizi tumeambiwa na mke wake, anaitwa Mwanaidi Isa, ndio akatoa taarifa hiyo asubuhi. Mfanyabiashara bana maduka na maduka mbalimbali hapa, ni mfanyabiashara maarufu. Hatujajua chanzo cha kuchukua uamuzi wao ni nini, lakini eneo uchunguzi utaendelea, tutajua mwisho nini kilichosababisha achukue.